Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, msikilizaji, nikiwa na matumaini umeamka salama. Karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Merci Mbelechi, na kualika msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari, namkaribisha hapa Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wa habari muhimu. Karibu.
Ndiyo Bibu Kortantine Aldama, asubuhi ya leo kuna kwa habari muhimu. Tuanzie na hizi habari za hapa katika mji wa Baraka zisemazo kuwa imeanzishwa rasmi siku ya Ijumaa ya tariki 22 Agosti mwaka 2025 kodi ya namba ya usajili au taxe sur le numerotation kwa wachukuzi wa watu pamoja na mizigo, kodi ambayo inatozwa nayo meya ya muji wa Baraka. Kwa jambo hilo, mkuu kiongozi wa shirika la Asepro Bwana Mkonjelisha La Simple ameomba kwa waendesha pikipiki kulipa tozo hiyo. Tutakuwa pia na taarifa za uko Sanza katika sekta ya Tanganyika tarafani Fizi semazo kuwa mzalendo mmoja wa upande wa CNPSC kujeruhiwa, bidhaa vingi kuharibika na pia raia kubaki katika hali ya wasiwasi. Hayo ndiyo matokeo ya makabiliano ya kufyatuliana risasi kati ya wazalendo kundi la CNPSC dhidi ya wale wa kikundi chake Kamanda Kakobanya siku ya ine ya wiki tunayo Pasanza, sekta ya Tanganyika tarafani Fizi. Habari zetu za asubuhi ya leo zitaweza kuangazia pia na habari zao katika mmoja jirani wa Uvira isemazo kuwa notable wa ukanda wa Kivu ya Kusini pa Uvira Antrebia Dunia Mashaka ameomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kuto kutegemea kwa asilimia kubwa suluhisho ya amani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kupitia mazungumzo ya Doha nchini Qatar, bali huu ndo muda wa kusapoti wazalendo walivyo ili kukabiliana na changamoto za kivita mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bibu Kortantine Aldama naweka nukta kuna kwa habari muhimu asubuhi ya leo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa usomaji wako huo wa habari muhimu. Na sasa tunaingia kwenye uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji wa Baraka. Mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi ameendesha kikao na wafadhili mbalimbali wa mtaa wa afya ili kuchunguza kwa pamoja matatizo ya magonjwa yanayopata tiba kwenye kituo cha afya cha Baraka. Kikao hicho kiliendeshwa Ijumaa ya tarehe 22 Agosti mwaka huu 2025 kunako chumba cha mikutano cha vijana mjini Baraka. Akiwa kwenye mahojiano na redio yako, mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi Daktari Albert Mangaiko Sadiki ameonyesha lengo la kikao hicho, huku akitoa idadi ya wagonjwa kwa sasa na tiba inavyoendelea, huku akizidi kuhimiza watu kuheshimu kanuni za afya. Upande mwingine, ameshukuru wafadhili wote wa mtaa wa afya waliomuunga mkono ili kuepukana na vifo ambavyo vinaweza kusababishwa na magonjwa hayo. Albert Mangaiko ameongea nasi.
Katika kikao cha siku ya leo, lengo kuu ilikuwa ni kuweza kuangalia gisi ugonjwa wa kipindupindu unaendelea katika mtaa wa afya na namna gani mtaa wa afya ukishindikizwa na wafadhili wake unaweza kupambana na huo ugonjwa. Hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa ya mkutano wetu wa siku ya leo. Dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu kuna pia ugonjwa wa surua au rougeole na ugonjwa wa malaria ambao unasumbua sana katika mtaa wetu wa afya. Kwa kweli kufatana na kazi ambayo tumeifanya tukishindikizwa na wafadhili wetu, tunaweza kusema kama magonjwa yanaendelea kupungua, si kwa kasi kubwa, lakini yanapungua kwa kuwa ukitizama kwenye hiyo wiki ya 33 tuliwahi kuwa na wagonjwa 125, na ukilinganisha kwa siku ya leo, tukisema siku ya tano ya wiki, 34, tuko kwenye karibuni wagonjwa 60. Hiyo inatuonyesha kama hata baada ya siku mbili ambazo zitafuata hapo mbele tunaweza tukakuwa chini ya wagonjwa 100. Ukilinganisha hao na wale ambao tumewapata katika juma 33, tunaweza kusema kama kwa jumla kazi tumeifanya inaanza kuzaa matunda. Kwa bahati mbaya tuna wagonjwa ambao tumewapoteza kwenye juma 32 na juma 33, tumepoteza wagonjwa watatu. Kwanza nasema kama ugonjwa wa kipindupindu unatibiwa kwa bure na hakuna haja yoyote ya mtu kubaki kunyumba kama mgonjwa ana zile alama za kipindupindu, ikiwepo kuharisha na maji yanafana kama vile maji ya mchele na kutapika kwingi. Hizo alama mbili zinatosha kwa kupeleka mgonjwa kwenye kituo cha afya ili apate matunzo ya bure. Na kingine cha kusema ni kwamba heri kinga kuliko tiba. Tuweze kutumia maji masafi, tuweze kutumia vyoo sanifu na tuwe na zile tabia nzuri za kuosha mara kwa mara mikono yetu tunapotoka chooni, kabla ya kula, kwa mama mwenye kunyonyesha mbele ya kupatia mtoto ziwa, na kama kuna matunda ambayo tunaweza tukayala, matunda tuyaoshe. Vyakula vyote mbele ya kuvila tuvichemshe, na mahali ambako pana matatizo ya kupata maji mazuri tunaweza tukashauria watu wachemshe maji. Kuhusu ugonjwa wa kipindupindu tumekuwa na wafadhili ambao wanatushikiza wakiwemo wale wenzetu wa Croix Rouge ya RDC, shirika la NCA na pia shirika la MSF. Ni hao ambao wametuunga mkono katika vita ambavyo tunapambana navyo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu. Nasema kwanza ni shukrani yetu kwa kuwa pengine wasingeliwepo maafa mengekuwa mengi kuliko tunavyoyaona kwa siku ya leo.
Hatimaye wamewasili mjini Baraka wanafunzi wa kidato cha 4 sekondari wa shule la Lutala International Academy ambao walikuwa Burundi kwa ajili ya mafunzo ya stage kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa jambo hilo, wazazi wa wanafunzi hao wamepongeza vya kutosha shule hilo kwa hatua walioianzisha ya kupeleka watoto Burundi. Mengi zaidi naye Safari Alimasi Lemetinoir ndani ya studio.
Ni jambo nzuri kwa wanafunzi wa shule la sekondari la Complexe Scolaire Lutala International Academy kuweza kujielekeza katika nchi ya Burundi, hasa katika mji mkuu wa kibiashara wa Bujumbura. Ilikuwa fursa kwao kuweza kujifunza mambo mengi na mambo mbalimbali hasa ya muhimu. Kwake kiongozi wa shule hilo Bwana Lebon Amuri Kundukilo amesema kuwa wameanzisha hatua hiyo ya kupeleka wanafunzi katika nchi zingine kwa ajili ya kujifunza mambo mapya ya kisasa na pia kuondoa ujinga.
Mwaka huu wa 2024 2025 ni mwaka ambao umepitikana katika mambo mengi, yalikuwa na magumu, wasiwasi za hapa na pale, na hiyo haikutuvunja moyo. Tulijitahidi ili kwamba tupate kumaliza shule au mwaka vizuri wa 2024 na 2025, maana baadhi ya mambo ambayo tulitarajia ili kwamba tupate kuyafanya kwa mwaka ule tuliomaliza, tulijaribu kuifanya baadhi katika wakati huu wa likizo kubwa. Tumetoka pamoja na watoto wakati ya stage ili kwamba pate kujielekeza kufanya stage yao pale Burundi, Bujumbura. Kama tulivyoambia wazazi, unajua Lutala International Academy ni shule ambayo ina mategemeo ya maono makubwa kwa ajili ya kuandaa watoto kwa kutoka nje, na hiyo imetufanya kwamba sisi baadhi ya mambo ambayo yanayotuhusu kama vile shule, mojawapo tuliona mwaka huu watoto angalau watoke nje ya nchi kwenda kufanya. Unajua mtu kama anapoenda fanya stage na kula anakuwa anasoma vingi, kwanza kutoka ni kusoma, na unapofika katika mji ambao umefunguka pia ni nyingine shule, na hiyo imetufanya ya kwamba tupeleke watoto pale. Fani yao ambao wanatumia sana sana ni mambo ya nani commercial, yani tunasema kwamba commercial de gestion. Ile commercial ilibidi kwamba waende waangalie maentreprise zingine kule, wapite kwenye mabanki na mafinance, wajue namna gani jinsi, sio tu teoria ambao wanaisoma, ili kwamba waangalie nini ambao wanaweza kuifanya, na hiyo imetupatia fursa kubwa sana tuwatoshe watoto. Tayari baadhi tumeshafika mahali hapa kurudi hapa mjini Baraka.
Upande wa wanafunzi waliokuwa nchini Burundi kwa ajili ya kufanya mafunzo hayo, wameonyesha hapa mambo mengi waliojifunza, huku wakishukuru vya kutosha uongozi wa Complexe Scolaire Lutala International Academy kwa jitihada walizozifanya kwa ajili ya kuwapeleka nchini Burundi, pia na wazazi wao vile vile ambao walijitolea kwa hatua hiyo.
Kwa majina naitwa Marie Masoka, ni mwanafunzi wa Kulutala International Academy. Ndiyo, vraiment tunashukuru sana na masomo yetu Lutala parce qu'elle t'encadre bien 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 bien.
Na vile tulikuwa naenda fanza Burundi bikafaulu. Tulitoka hapa ilikuwa le 5, kufika Burundi le 7. Tulifika manière ya mzuri, tukaikala fasi ya bien na stage yetu ikajieffectuer mzuri. Vraiment tutazidi kuambia bazazi wengine bajiprêter kujidonner bafike kulutala International parce que beko na wengine wana préparer kufutur bya meilleur kishinda hivi wenye balitufanzia hapa.
On nous a bien accueillir. Mambo mengi ndio tulijifunza, comportement za kule na za huku hazifanani. Tulifika kuma banque, tukafika kuma microfinance, tukaenda fa ma retrait, tukafa ma versement, tukaremplir ma document mingi.
Mi wa majina naitwa Zuena Sandrine. Burundi uko tu bien sana tofauti na huku. Là nous a bien accueillis malgré ma comportement bo zengine sikuwa bien, mais tushukuru tu bien bamwa balikuwa bien mais bengine abakukuwa sawa. Hapa kulutala kuko bonne éducation, ko formation ya bien mengi na maekole. Takuta banafunzi beko napigana na balimu mu classe, mais si Lutala hakuna vya vile.
Ndio tukishasema kuhusu kukwetu, vraiment kuna banki tunakuwa na considérer Cadeco comme banque, mais shi tulienda ku banque, donc nikaona changement tu ya mingi, donc watu ya mingi banakuwa ndo na encaisser bana zabo mu banque.
Ukule tulionaka mafilms maescalier ya courant ascenseur ile tulionaka na pratique tukafa tukapanda shinao. Ndio mimi ndezipenda baenda tangine fasi sa vile Tanzania, banaenda makenya jua hatutakuwa tu Burundi, bagenda matanzania na kule wataona bingine bitu bya biko innové que Burundi na huku Kongo.
Stage ilipita mzuri, nilijua vya mingi na kushinda wenye nilikuwa najua zamani.
Mwishowe Bwana Lebu Amuri amesema waligharimu pesa nyingi wao kama shule. Vilevile aliomba wazazi kuleta watoto wao mapema kwa ajili ya kujiandikisha, kwani katika shule hilo kuna elimu bora na pia watoto watapata fursa ya kuenda katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kujifunza mambo mengi ya muhimu na atakayowasaidia maishani mwao.
Ni kweli, unajua kufanya hatua ya kwenda mbele ni lazima watu tuwe na maono. Unapokalia kwenye maono yako na kusema kwamba nifikishe lengo langu, yatatimilika. Pesa kwa maisha ya mtu, unaweza kusema pesa ndiyo ni kiziwizi, lakini pia pesa inafungua mlango. Inafungua mlango wa maisha. Ni kweli wazazi walichangia kidogo na shule pia imefanya hatua yao ili kwamba tupate kufanikisha ya malengo, kuanza kwenye madocument za watoto wote kama vile vibali vyao vya kuvuka nchi jirani imepatikana kwa ushirika pamoja na wazazi, shule na mengineyo huko na huko, imetufanya kwamba sisi tufikishe malengo ya kwenda pale Burundi. Shule la Lutala International Academy linajali mafunzo ya watoto, linajali ujio wa watoto wa baadaye, ili kwamba wafanye vizuri, ili kwamba wawe tegemezi la nchi. Kwa hiyo kwa wazazi wengine tunasi mpate kutuletea watoto ili kwamba na wenyewe hamtajutia, maana wale ambao tunao wazazi wanatusikiliza hawajutii, na nyie pia mtajutia. Tuleteni watoto kwa tariki hizi ambazo kabla hatujafungua shule inawezekana kwamba wapate kuandikwa, maana nafasi ni ndogo sana kabisa. Asante.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, imeanzishwa rasmi siku ya Ijumaa ya tariki 22 Agosti mwaka huu kodi ya namba ya usajili ima taxe sur le numérotation kwa vyombo vya uchukuzi wa watu pamoja na mizigo, kodi ambayo inatozwa na meya ya mji wa Baraka. Hivyo mkuu kiongozi wa shirika la SEPRO Bwana Mukunjeli Shalesemp ameomba kwa waendesha pikipiki kulipa tozo hiyo. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bwana Mkunjeli Shalesemple, mkuu kiongozi wa SEPRO jimboni Kivu Kusini, amesema kwamba tozo hiyo imeanzishwa kisha wao kukubaliana nayo meya ya mji wa Baraka kama anavyoeleza.
Ndio tuliweza kuitishwa kabla bouclage ya ambayo iko organisée na Transcom juu ya taxe sur numérotation haiyaweza kuanza, waliweza kutuitisha. Mairie ikatuonyesha madhaifu yake juu ya kuweza kufanya kazi fulani fulani, hususan katika parking yetu ya jiji la Baraka na vile vile katika barabara zingine za jiji la Baraka, na wakasema kwamba kukosewa na pesa ndo sababu inaweza kuwapelekea wao kushindwa na kufanya hizo kazi. Kwa hiyo waliweza kuomba wa transporteur wachangie ili waweze kufanya kazi mojawapo mu sekta ya transport. Na kuchangia kwa watransporteur, walisema watransporteur wachangie kupitia taxe sur numérotation ambayo ni taxe yenye iko mu nomenclature ya kwao. Tukaona kwamba mairie kama mairie iko meme na haki ya kulipisha taxe, ingawa ile taxe yao tunaona iko mu nomenclature na wanaruhusiwa kuilipisha. Tuliona hakuna budi ya kupinga, tuliweza kuwaambia walipishe taxe katika kanuni nzuri ambazo zinazotajwa Ndani ya nomenclature yao, na hapo walianza kupana kutia macommuniqué kuma radio, tulikuwa tunazifata kila siku communiqué ku radio ya kusema kwamba wanaandaa bouclage mu siku za usoni, na hivyo waliomba wa transporteur wote waweze kufika kumairie juu ya kulipa hiyo taxe sur numérotation. Na ilipofika tariki 22 ambayo ni leo siku ya tano, waliweza kuingia mubarabara juu ya ile bouclage kwa ajili wa transporteur waweze kulipa ile taxe. Sisi kama vile mashirika za wachukuzi, niseme kwamba tunaona serikali inafanya kazi yake. Sisi hatuko waopoza wa serikali, lakini tunarekebisha kile ambacho tunaona kwamba serikali inakifanya katika misingi isiyokuwa ya halali. Na tuliweza kabisa kuangalia eske ile tax ni tax yenye kuwa ya halali kwa mairie ya Baraka, tukaona kwamba ni kweli. Ukiangalia muvile ya Uvira, ukiangalia muvile ya Bukavu, ukienda hata kuma secteur ule msecteur ya Mtambala, numérotation ni taxe yenye na existe na anje sote zinalipaka ile taxe. Tukaona kwamba hakuna budi ya sisi kupingana na mairie ya Baraka juu ya ile taxe ambayo tunajua sisi tuko washeri sisi wote kwamba ile taxe inalipishwa sehemu zingine. Walapo kwa tuliona kwamba tuwashindikize katika ile kazi ya kulipisha ile taxe.
Mwishowe, Mukunji Le Simple ameomba kwa meya wa mji wa Baraka kufanya kazi na pesa ambazo watu hao wanaendelea kuweka, kwani kwa mwaka uliopita hawakuona faida yoyote ile kubwa kisha wao kutozwa pesa hizo.
Tuseme tunaambia wamembre kwamba wajitahidi walipe mataxes parce que mairie ilisema kinakosa kufanya juu pesa wanakosewa na pesa, donc mchango wa transporteur unakuwa ni mdogo, unafanya kwamba wao wanashindwa na kufanya makazi. Voilà pourquoi tulisema ke wa transporteur waweze kulipa zile tax. Na kwa upande wetu sisi tulirecommander mairie kwamba zile tax il faut tuone contrepartie yenye itakuwa visible na en faveur ya wamembre wetu, na ile meya wa jiji aliweza kutuhakikishia kwamba bouclage ishe, kuko projet yenye tunamudéposer ile projet sa bouclage tu inaisha, tutakwenda naye kulancer mbele ya wanamemba wetu wote waone pesa ambazo walilipa, wataona kazi ambayo itafanya muparking ya Baraka na vile vile katika barabara mojawapo za jiji ya Baraka wataona kazi ambayo tutaweza kufanya na meya wa jiji la Baraka kama jinsi tulivyosikilizana katika kikao ambacho kilikuwa kinaandaa hii bouclage. Na ile ilikuwa ni motivation ya kabambi ndio ilituma sisi tuweze kukubali wanamemba wetu walipe zile pesa ili zitusaidie na sisi kupitia ile kazi ambayo meya wa jiji la Baraka ataweza kuifanya kwa manufaa ya wamembre wetu. Recommandation yetu kwa meya wa jiji wa Baraka ni kusema kwamba hatutataka tena ile recouvrement ikuwe kama vile ile ya zamani. Ile ya zamani tuliweza kusikilizana kama zile pesa zitafanya kazi, lakini zile pesa kusema kweli hatukuona kazi ya ajabu yenye ile pesa ilifanya. Alianza kutuambia ke zile pesa ndio zilitengenezeka kama maavenue, ile avenue ya MCF, ile bure malatérite bali mwanga mwanga pale, na ile malatérite bali mwanga ni yenye haikuwa sawa sawa na pesa ambazo sisi tuliweza kuingiza kumairie ya Baraka. Mais tulicomprendre parce que alikuwa na argument moja kubwa, alisema kwamba mwenye meya mwenyewe alikuwa meya wa jiji, lakini kwa sasa ni yeye émérite meya makamu ndo mwenyewe iko, munipatie kwanza na mie chance muone ya kulipisha zile pesa, kisha muone kile ambacho nitafanya. Tunamupa macho na ile ndo recommandation tunamupa, tuone zile pesa zinafanya kazi. Hatutaki pesa ambazo wanamemba wetu walilipa tukose kuona kazi ambayo itafanya. Mubembe alisemaka toye longe bilombe wabongile, na kama zile pesa zitakosa kufanya kazi, yaani wajue kwamba watashindwa siku ingine kukuja kutuambia sisi kama wa transporteur twende tuwasaidie kazi fulani juu ya maximisation, parce que hata kwa tunalipa mataxes na tuko tunaona makazi gisi ziko zinafanyika. Kwa hiyo itakuwa ni mara ya mwisho wao kutuambia vile endapo hawatafanya kazi na hizi pesa kama gisi tuliweza kusikilizana katika kikao cha kuandaa hii bouclage.
Katika sekta ya Tanganyika ni kwamba mzalendo mmoja wa upande wa CNPSC kujeruhiwa, bidhaa vingi kuharibika na pia raia kubaki katika hali ya wasiwasi. Hayo ndio matokeo ya makabiliano ya ufyaturianaji risasi kati ya mzalendo wa kundi la CNPSC dhidi ya wale wa kikundi chake Kamanda Kakobanya siku ya 4 ya wiki tunayo Pasanza, sekta ya Tanganyika. Kwa mujibu wa mwanaharakati mmoja wa shirika la raia ndani ya sekta hiyo, ametaja kukemea kwa hali ya juu kitendo hicho cha wazalendo kuumizana wao kwa wao juu ya mambo yasiyo na msingi kama alivyoeleza.
Masasi ya Sanza ilisababishwa na kundi mbili za wazalendo.
Ambao walikuwa wakinywa pombe kwa pamoja, na katika hali tu ya kunywa pombe, baada ya kulewa walijikuta wanaanza kugombana kwa ajili ya wanawake wa malaya. Ilikuwa mwendo wa saa 12 za magharibi ndipo masasi ilianza. Walianza kwanza kurushiana maneno, maneno ikafata ngumi, ngumi ikafata masasi. Na katika ile hali ya masasi kuna mzalendo mmoja ambaye alikwenda kupata risasi ya kwenye miguu na kupelekwa kwenye hospitali ya Nundu. Hali ya masasi kupigwa kiolela kiolela msekta ya Tanganyika inakuwa kama vile ni chai, inakuwa kama vile ni chai, na kila siku ya ine kunashuhudiwa milio ya risasi kwenye vijiji mbalimbali, haswa ndani ya groupement ya Basimukuma no wazalendo wakisha kunywa pombe wako na ile tabia ya kupigapiga masasi kiolela. Na kitu ambacho kinaendelea kutushangaza na kutuumiza ni kwamba masasi ambao wanaendelea kuiharibisha hatujui wataipata namna gani, sababu wakati adui atafika na waza watakosa masasi ya kupiga ule adui, sababu masasi ama bunduki ambazo tuko nazo ni bunduki ambazo tumezichukua kwa FARDC. Hakuna dotation yoyote ile en arme ya munition. Ni kiajabu ulieke tujere sasa ile masasi, sisi tunabakia tu kuiharibisha kiolela kiolela, tena tunaiharibisha kwetu sisi kwa sisi. Mzalendo anakamata kano ya bunduki anaigeuzia kwa mzalendo mwingine, ile inatumiza. Mais tuna comprendre que walio wengi wanaingia tu hapa hapa hivi, hawajui silaha. Wakati unaitumikisha vibaya, ujue utaua na utauawa.
Duru zetu zaomba kwa viongozi wa serikali pamoja na wazalendo kuvalia njuga swala hilo ambalo linakuwa hatari kwa raia.
Vraiment ile inatushangaza sana, na ndio maana sisi kama vile raia tunachoshwa na hizi tabia za kupiga piga masasi kiolela, zinaenda kusambaratisha activités za watu. Watu wanafika mwatua ya kupoteza mali watu bo circulation inavunjika, inaharibika. Yani tunashindwa kuelewa kabisa, na ndio maana ni basi tu raia wameisha choka. Tunaomba wakuu viongozi wa wazalendo, wakuu viongozi wa serikali kuangalia namna gani wanaweza kukemea ama kukomesha tabia hizi za masasi kupigwa pigwa kiolela. Hali kama na hii hapa kijijini Sanza inaripotiwa kila siku ya ine, paske ndo siku ya soko kubwa hapa, soko ya Serebango, na kila jeudi tunapasha tuasiste ku scénario kama hizi za watu, masasi kupigwa kiolela kiolela. Na masasi yenye ilipigwa ilikwenda kuvuruga usalama kwanza kwa upande wa raia, vile vile ilikwenda kupelekea raia kupoteza vitu vyao, sababu musantre ya Sanza watu walikuwa bado wangali pale mkasoko, manganda, mabotike zilikuwa zingali zinatumika. Alors ile hali ikapelekea vitu yote kusambaratika, activités zote kuwa paralysées. Na masase haikupigwa mbili tatu, ni masase yenye ilianza 18h ti mpaka kwenda ma 22h kule. Istosh ikalamukia tena 4h mpaka 5h, masase tuiko napigwa ni kiolela tu. Na zile kundi mbili ambazo zilikwenda kuumizana vile, wale ambao waliumizana wakafika wanapanda kwenye milima kwenye wanakaa Makatoke na Lwenge.
Na sasa tunajitupa viwanjani kwa habari za michezo ambako kocha wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametangaza rasmi orodha ya wachezaji 25 watakaopambana na timu ya Sudan Kusini na Senegal tariki 5 hadi tariki 9 mwezi Septemba mwaka huu 2025. Mengi zaidi naye Ozile Karibu.
Hiyo ni kweli Bibo Cortantine Aldama, ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Mfaransa Sebastien Desabre ametangaza kikosi cha wachezaji hao 25 watakaopambana kunako wiki ya 6 na ya 7 katika michuano ya mtoano ilikuwania kombe la dunia mwaka 2026.
Kocha huyo ameita magolikipa watatu akiwemo Dimitri Bertaud, Timothy Fayulu pamoja na Lionel Mpasi. Lakini mabeki ni pamoja na Jideo Kalulu, Aaron Van Bisaka, Axel Tuanzebe, Roki Bushiri, Steve Kapuadi, Dylan Batubinsika, Chancel Mbemba, Joris Kayembe pamoja na Arthur Masuaku. Ila wachezaji wakati ni pamoja na Edo Kayembe, Samuel Moutoussamy, Ngal'ayel Mukau, Charles Pickel, Noah Sadiki, Nathanael Mbuku pamoja na Teo Bongonda. Washambuliaji ni pamoja na Meschack Elia, Yoane Wissa, Cedric Bakambu, Simo Banza, Samuel Essende pamoja na Fiston Mayele Kalala. Au ni wachezaji ambao wameitishwa na kocha Mfaransa Sebastien Desabre. Ni kwamba tariki 5 mwezi Septemba mwaka 2025 DRC watakaribishiwa kule Sudani Kusini katika wiki ya sita, na wiki ya saba DRC sasa watawapokea vijana wa Senegal, itakuwa ni tariki 9. Tusubiri tuone itakuwa namna gani. Je, timu ya taifa kupitia kikosi hicho ambacho kimeitishwa wataweza kuwanyuka Senegal za Sudani ya Kusini? Vile vile huko Kenya ni kwamba timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars imefurushwa nje ya mashindano ya kombe la mataifa Afrika ya wachezaji wa ndani za CHAN kufuatia kipigo cha mabao 4-3 dhidi ya vijana wa Madagascar kwenye mchezo wa robo fainali katika dimba la Kasarani. Ni kwamba timu ya Kenya sasa wameaga mashindano hayo kunako mikwaju ya manati kisha kutoka sare ya 1-1 dakika 120, lakini kupitia mikwaju ya manati ndipo vijana wa Madagascar wakaweza kuwanyuka vibaya sana 4-3. Lakini vile vile waandaaji wengine ambao ni Tanzania waliweza kuaga mashindano hayo usiku wa kucha leo kisha kunyukwa bao 1-0 na vijana wa Maroc. Kwa hiyo CHAN kule Tanzania imeandaliwa na nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania. Sasa kumebaki tu Uganda. Tanzania tayari wameondolewa na Kenya tayari wameondolewa. Katika bara la Ulaya, Bukuru Tantine Aldama, ni kwamba katika wiki ya pili Chelsea the Blues hiyo usiku wa kucha leo waliweza kuwatambia timu ya West Ham mabao 5-1. Na leo kuna michuano ambayo itaweza kuendelea pale Uingereza wiki hiyo ya pili. Majira saa 7 dakika 30 Manchester City watakuwa vikali dhidi ya Tottenham Hotspur. Majira saa 10 kutakuwa mechi tatu. Burnley watakaribisha Sunderland, Brentford watakuwa dhidi ya Aston Villa na Bournemouth watakuwa dhidi ya mbwa mwitu wa misituni Wolverhampton. Na majira saa 12 dakika 30 timu ya Arsenal watakuwa dhidi ya Leeds. Kule La Liga, Real Mallorca majira saa 11 kamili watakuwa dhidi ya Celta Vigo. Atletico Madrid katika uwanja wao wa Wanda Metropolitano watakuwa dhidi ya Elche na Levante watakaribisha Barcelona majira saa 3 na dakika 30. Nisiendelee, ni kuache uendelee na uchambuzi wetu wa habari kwa kuwa habari ni nyingi sana za michezo.
Asante sana Omari Makelele Uzile. Acha nishukuru timu ya Chelsea the Blues ambayo imejinyakulia ushindi. Endapo msikilizaji ndo bado unakuja kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mitabeni ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika mji jirani wa Uvira, notable wa ukanda wa Kivu ya Kusini Uvira, Andre Bya Dunia Mashaka ameomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kutokutegemea kwa asilimia kubwa suluhisho ya amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kupitia mazungumzo ya Doha nchini Qatar, bali huu ndo muda wa kusapoti wazalendo vilivyo ili kukabiliana na changamoto za vita mashariki mwa nchi hii. Mwito huo ameutoa baada ya taarifa zinazotaja kuwasili kwa wajumbe wa pande zote mbili nchini Qatar kwa ajili ya kuendelea mazungumzo. Mwanasiasa Andre Bya Dunia ameonyesha kutokutegemea chochote katika mazungumzo hayo. Huyu amezungumza na Radio Kivu.
Il faudrait barudie hapa juzi juzi pour que waende waanze déjà ingine, ndio iko naita sixième round ya mazungumuzo, donc reprise ya sita, kisha kuongea wanakata wanarudia, mais ile ndio ilikuwa ya sita maintenant. Mais maintenant hawakurudia parce que mu conditions zenye M23 lipana, gouvernement ikurespecte. M23 lisema ke mbele barudie, il faut kwanza balibérer tous les prisonniers balipanaka. Or mwele ba prisonniers bako plus ya 700 prisonniers. Est-ce que gouvernement ingali nabo bote? Est-ce que hakuna bebasha kufa? Itakuwa tena ingine blocage, watasema no, ba prisonniers yetu fulani na fulani hatubaoni, donc gouvernement congolais liuwaka, hatuna droit ya kwenda kwa mazungumzo alors que waliua watu yetu. Na unaona kama vitu havifanani kabisa kwenda vizuri. Ndio maana mimi niko nasema kwamba kila siku je répète na niko narudilia, Kuna kitu serikali ya Kinshasa inajua katika haya mambo, kuna kitu kabisa. Lac Tanganyika ingali wazi hapa, wanaweza kupitisha munitions, bunduki, chakula, dawa zinafikia wazalendo hapa na wanafanya kazi, lakini kuko distraction totale. Ya pili, bali tuambiaga c'est pas aujourd'hui, inaweza kuwa miaka 2 au 3 depuis watuambiaga kama vita iko mbali, vita iko plus de 2000 km, haiko karibu. Donc mebiko Kinshasa bako na yabo monde na sisi tuko tunasumbuka, tuko mietu monde. Ningeprofite kuambia peuple congolais tukue macho, tukue très clair. Batu kwanza bafunge roho, basi shtuke shtuke masasi parce que tuko mu zone opérationnelle. Bazalendo bache kupiga piga masasi hofu, ba conserver masasi biko nayo, dawa biko nayo, chakula bako, tutabasoutenir. Ebo ndo tuko tunaona kisha Mungu ni wazalendo leo ku Sud Kivu na ku Nord Kivu. Serikali tunaipatia 30% ya confiance parce que depuis walianza kimbia Nord Kivu mpaka hapa hatuna ile vraiment confiance ya kuwapatia tena 100%. Voilà de manière brève ndugu, situation iko tel que iko. Balitenter kupima tena kupita huku kumilima au ba M23, mais les jeunes vaillants wazalendo bali bacontenir, bali barudisha. Donc sasa hivi habawezi kuendelea kuavancer vers Bijombo pour que wala Mikenge pour que wakie kupita njia ya kwenda Minembwe, na hawawezi weza kurudia tena kwenye balitoka. Donc ils sont bloqués, hawawezi avancer, hawawezi rudia. Munitions ikipatikana na waza wote watateketea pale. Bravo wazalendo, bravo FARDC wenye bangali nyuma yetu. Mungu awabariki sana.
Ni kupitia sauti yake Andre Bia Dunia ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msomaji wako alikuwa ni Bibu Kurutantine Aldama, fundi mitambo Mercy Mbelechi. Na kuaga msikilizaji nikikutakia asubuhi njema.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.